Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, masala yetu ya leo itahusiana kuhusu hadithi ambayo inayosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, atakanisalia mimi siku ya Ijumaa 80 mara, mara 80, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Naam, na hadithi imekuja katika mapokezi mengi na matamshi tofauti ambayo yanaomaanisha maana hiyo hiyo. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka hadithi hii kwa mujibu wa wenye ilmu wa hadithi wasema hadithi hii ni dhaifu, tena wakasema bal dhaifun jiddan, bali ni dhaifu kabisa. Wakathibitisha udhaifu uliopo katika hadithi upande wa sanadi, yani liihtimali sanadihi, kwa sababu sanadi yake, yani mtiririko wa wapokezi, kuna wapokezi ambao dhuafa, ni madhaifu. Mpokezi wa kwanza kwa ufupi ambaye anaitwa Ali bin Zaid bin Jad'an al-Basri, huyu kwa mujibu wenye ilmu anasema yuqallibu al-ahadith, ana sifa ya kugeuza geuza hadithi. Na wako wengine ambao wanaosema annahu ikhtalata, kwamba amechanganyikiwa labda kidogo. Na wako ambao waliosema kwamba laisa bishai'in, hana chochote. Na wako ambao waliosema kama Abu Zar'a anasema laisa biqawi yahumu wa yukhti'u, si mwenye nguvu, kwa maana kwamba si mwenye hifdhi, mara anakosea mara hivi. Na akasema mwingine Abu Hatim kwamba yeye la yuhtaju bihi, hachukuliwi kwamba ni hoja. Maneno mengi ya wenye ilmu wa hadithi yani yaonesha kwamba yupo katika grupu la ya dhuafa. Naam. Na ushahidi wa pili ni kwamba mpokezi aliyopo mwingine ambaye anaitwa Hujjaji bin Sinan, huyu vile vile anaangaliwa katika mwangalio kwamba yeye maturuku, ameachiwa, ile hukumu yake ni dhaifu. Na mpokezi mwingine anaitwa Aun bin Umara Al-Qisi, huyu anasema Abu Zar'a munkar hadith, hadithi yake imechukizwa hasa. Na akasema Al-Hakim adraktuhu wa lam aktubu anhu, nimemkuta lakini hata sikuandika chochote kwake yeye. Wa kana munkar alhadith, na alikuwa ni mwenye yani mwenye kupinga hadithi kwamba dhaifu, hadithi kwake hazichukuliwi, ni dhaifu. Naam. Na miongoni mwaliothibitisha udhaifu wa hadithi hii katika maima wanaotegemewa kama Ad-Daraqutni, vile vile Al-Hafidh Ibn Hajar katika Nataij al-Afkar, na As-Sakhawi katika kitabu chake cha Al-Qawl Al-Badi', kaangalia utaona, na katika na mwingine Al-Manawi katika kitabu chake cha Faidhu Al-Qadir, na Sheikh Albani ambaye katika Silsila Al-Dhaifa, katika mitiririko ya hadithi ya dhaifu kaingiza humo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inaonyesha kwamba ni hadithi ambayo haijategemewa na ni dhaifu. Bila shaka ni kwamba kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asli yake ni kwamba ni jambo limethibiti, bali ni wajibu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Akaendelea kwa kusema kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala wa malaikatahu, na malaika wake yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini msalieni na muombeni dua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa amani na salama. Kwa hivyo jambo hilo limethibiti katika Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile katika hadithi anasema, man salla alayya marratan wahida, atakayenisalia mimi mara moja basi nitamwandikia wema, katika hadithi ambayo ni sahihi na nyinginezo. Kwa hivyo kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wakati wote ule na zaidi siku ya Ijumaa hakuna tatizo lolote, bali kilichokuwa ni dhaifu ni kwamba umeleta idadi maalumu na umeleta idadi ya miaka vile vile ya kusamehewa, miaka 80 umepata wapi? Na umeleta hiyo idadi maalumu umepata wapi? Kwa hivyo hii haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutaja idadi na kwa kutaja miaka, na vile vile itapelekea mtu kwamba ni kuacha ibada mbalimbali na kufanya maasi, na baadaye akasubiri kumsalia tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutaraji tu kusamehewa madhambi yake ya muda miaka 80. Kwa hivyo hadithi hii haichukulii kwamba ni hadithi ambayo ni sahihi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kulli hal, hayo ndio maneno ya wenye ilmu, na wako ambao wenye ilmu wachache waliosema kwamba hadithi ni hasan na inachukuliwa katika mambo ya yani targhibul a'mal, kuraghibisha matendo mema. Lakini pamoja na hivyo kuna shuruti ya kuchukuliwa hadithi hiyo katika mlango huu. Wallahu a'lamu wa ahkam.